Na hivi sasa ninayo taarifa ya kimichezo na hii ni Uhondo Michezoni Updates, ambapo tunakutana kwa ajili ya kuweza kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri hapa hapa Uhondo TV. Majina yangu ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Karibu tutazame taarifa za kimichezo, karibu uweze kujua masuala ya kimichezo kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na mchezaji Meddie Kagere juu ya kile ambacho aliweza kukilalamikia wakala au meneja wa mchezaji huyo Meddie Kagere kutokupata nafasi katika kikosi cha Simba. Mengi aliweza kuyazungumza, na kama ambavyo utakuwa umefuatilia taarifa mbalimbali hapa hapa Uhondo TV, bila shaka utakuwa umekutana na taarifa ambayo tumeitazama kuhusiana na kile ambacho alikisema meneja wa mchezaji Meddie Kagere Patrick Gakumba. Kufuatia hicho ambacho kilikuwa kikiendelea, taarifa mbalimbali zikaweza kuendelea kujiri na maswali mengi yakiendelea kujiri, hususan kwa upande wa kocha Didier Gomes ambaye kwa mujibu wa taarifa ya Patrick Gakumba iliweza kumlalamikia kuwa yeye ndiye ambaye anasababisha Simba kutokufanya vizuri hususan katika mchezo wa Kaizer, kwani aliamini kuwa Kagere kama angepata nafasi isingekuwa rahisi Simba kuweza kuondolewa na huenda Kagere angekuwa mwiba katika mchezo ule kwa kusaidiana na Joel Rafael Boko ambaye aliingiza wavuni goli mbili na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, goli lingine likifungwa na Clatous Chota Chama. Patrick Gakumba aliweza kufunguka na kueleza kuwa yeye na Didier Gomes ambaye ni kocha wa Simba wana utofauti, na utofauti huo ndio ambao unasababisha Meddie Kagere kutokupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba, kwani Didier Gomes analipiza kisasi cha ugomvi wao kwa mchezaji wake, kitu ambacho si sawa, kwani ananyima furaha Tanzania, anawanyima furaha Simba, anawanyima furaha mashabiki na viongozi wa Simba. Tujikumbushe kiufupi tu kile ambacho ameweza kusema wakala Patrick Gakumba ambaye ni wakala wa mchezaji Meddie Kagere. Yeye ameweza kusema hadhani kama Kagere anapaswa kuathiriwa na tofauti iliyopo kati yake na kocha. Amesema yeye na kocha wana matatizo kwa sababu aliwahi kumwomba amtafutie kuwa kocha wa Rwanda timu ya taifa. Amesema anaona sasa hivi analipa kisasi kwa mchezaji wake. Mchezaji hana tatizo wala hajamkosea kwa lolote. Sasa hivi anawakosesha furaha mashabiki wa Simba, anaikosesha Simba kusonga mbele kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Amesema haiwezekani mchezaji mwenye magoli mengi kwenye klabu anakaa benchi dakika zote 90 za mechi. Kwa mfano, siku ile Simba inacheza dhidi ya Kaizer, Boko alikuwa kwenye kiwango cha juu, alihitaji msaada kutoka kwa Kagere kwa sababu Mugalu hakuwa vizuri siku ile, lakini haimaanishi ni mchezaji mbaya, bali ni mchezo namna ambavyo ulikuwa unakwenda uliweza kumkataa na nafasi hiyo alihitaji kuweza kuiclear na kuikava mchezaji Meddie Kagere, striker force wa kikosi cha Simba. Patrick akaendelea kusema kuwa aliyeondoa Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika si mwingine ni kocha Didier Gomes. Amesema Simba walikuwa wanasonga mbele na kila mtu alikuwa anaona Kagere angeingia, mechi ilikuwa imeisha. Amesema tofauti zao anazileta kwa mchezaji, matokeo yake inamwathiri mchezaji, timu hadi mashabiki. Patrick Gakumba, meneja wa mchezaji Meddie Kagere, kama ambavyo aliweza kufunguka na kuweza kuzungumza kuhusiana hicho ambacho kinaendelea. Kufuatia hilo, kocha Didier Gomes mara baada ya kutafutwa na vyombo mbalimbali vya habari, yeye akaweza kufunguka na kusema kuwa hataki kuongelea kuhusu matatizo ya Patrick Gakumba, hajui chochote kuhusu malalamiko yake na hawezi kuzungumzia. Amesema hana tatizo na mshambuliaji wake kwa maana ya Meddie Kagere. Amesema wiki tatu zilizopita alizungumza na washambuliaji wote watatu kwa maana ya Kagere, Boko pamoja na Chris Mugalu kwamba wanatakiwa kukubali na kuheshimu maamuzi yake. Amesema kuna wakati Boko atacheza, kuna wakati Kagere atacheza na kuna muda watacheza washambuliaji wawili. Mechi dhidi ya Mwadui Kagere alianza, baadaye akaingia Boko. Amesema hajasikia malalamiko yoyote kutoka kwa wachezaji wake na wanafahamu kama wanataka kulalamika, wanajua mlango wake uko wazi, wanaweza kuzungumza na yeye na sio manager. Amesema kila mtu anafahamu Kagere anafanya kazi nzuri, yeye hana tatizo na mtu yeyote. Didier Gomes, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, akaweza kuzungumza na kufungua kwa kile ambacho kinaendelea, hususan shutuma za Patrick Gakumba, akieleza kwamba tofauti zao ndizo ambazo zinasababisha Meddie Kagere kutopata nafasi katika kikosi cha Simba. Taarifa yangu inaishia hapo, endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Tutakutana kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Jina langu naitwa Top Score Right Footer, jezi yangu namba 7 mgongoni Emmanuel Charles. Usisahau kuwa karibu nasi. Hii ni UhondoTV, na hiyo ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates, ni kujuza taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri.